Shalom, Kenyans, and praise the name of the living God. God bless you so much. Let there be light in your life in the name of Jesus. Be healed. Be delivered. I bless your finances. Fanikiwa kwa wepesi na kwa urahisi. Nakemea roho ya struggling kwako in the name of Jesus Christ. Mungu akuonee huruma, akutenge na vitanda vya hospitalini in Jesus' mighty name. Let there be light. I bless you. I bless you in the name of Jesus. Now, baada ya uchaguzi matokeo yatatokea hivi, maana rais ajaye ni kati ya watu hawa wawili, na watu hawa wawili ni kwamba baada ya matokeo mmoja ataapishwa, lakini mwingine atakuwa analalamika kwamba wameibiwa kura, na malalamishi yao hayatakuwa na nguvu sana kama kwa sababu kuna kitu Mungu atafanya. Kuna tension itakuwa katika nchi, lakini nilikuambia kwa sasa watu hawa wawili ni wazalendo na kidogo wote wanaipenda nchi ya Kenya, na nilichokiona ni cha kushangaza kwa sababu niliona kwenye televisions za nchi ya Kenya wakati matokeo, kwenye harakati ya kutoa matokeo, angalia skrini yako vizuri, kutakuwa na itilafu kidogo kidogo. Umeona eh? Umeona kitu kitakachotendeka. Hebu tazama tena kwa umakini sana, angalia skrini yako. Kitakachotendeka hiyo ni one. Number two, kutakuwa na malalamishi ya uwizi wa kura, lakini hakuna kura itakuwa inaibiwa. This man you see here talalamika kwamba ameibiwa, amenyang'anywa kwa sababu inawezekanaje na opinion polls zimeonyesha kwamba yeye alikuwa mbele, na inakuwaje sasa inasemekana ameshindwa na alikuwa mbele? Na remember what I'm doing, this is a prophecy, this is not opinion polls. No, hii sio, I'm giving you prophecy. So pray for Kenya. But Kenya, you are blessed to have this young man as your president. You are blessed, Kenya. Kenya, you are blessed. Kwa mawasiliano nami tumia namba unazoziona kwenye skrini yako 0711475571. Lakini pia katika kusupport pia huduma yangu na ministry yangu, ninafahamu kwamba nchi ya Kenya wapo watu wengi wenye roho ya Mungu na wanaompenda Mungu na wanaipenda kazi ya Mungu, na wao wana imani na Mungu, hawana mashaka na Mungu.
Tumia namba ambazo unaziona kwenye skrini yako kusapoti huduma yangu, lakini pia kwenye maombi na maombezi na ushauri na kupata unabii wako. Just call this number in the name of Jesus Christ. Ukipata namba hii iko busy, keep on trying, kwa sababu ni watu wengi wanapiga. Nashukuru Mungu kwa sababu watu wameweza kupata testimonies. I bless the name of the Lord kwa sababu ya ule mama alikuwa anabeba ujauzito wa miaka 4 na madaktari walimshauri kwamba afanyiwe operation, akawa anaogopa, lakini amejifungua sasa. Nimemwombea akajifungua bila operation. Ilikuwa ni mambo ya kichawi tu, lakini kuna wengine wako na issue kama hizo, naendelea kuwaombea. So wasiliana nami kupitia namba hizo, utanipata kabisa. God bless you. Kwa hiyo kutakuwa na magavana watalalamika kwamba wameibiwa, kutakuwa na wabunge watalalamika, kutakuwa na MCAs watalalamika, kutakuwa na maseneta watalalamika, kutakuwa na wawaniaji kiti cha urais hawatapendezwa na matokeo, lakini this young man will lead Kenyans. His name is Ruto. Ruto. Yes, Ruto. God bless you. Kuna unabii nilitoa ya governor ya county fulani, not Marende. The sitting governor is the coming governor of that county. I think it is Vihiga. Yeah, something like that. I can remember. Vihiga, the sitting governor, ndo atakuwa governor baada ya election hii. Ilikuwa ni era tu katika hali ya kupost. So God bless you Kenyans. Mungu awabariki sana. Lakini ombeeni nchi ya Kenya. Hakutakuwa na vita, japo watu wengi tu kuna watu tu ambao damu yao huwa inakuliwa na siasa. But this time round tumeombea Kenya sana, na najua Mungu ataisaidia taifa hili la Kenya. Kumbuka kuwasiliana nami katika namba ambazo unaziona kwenye skrini yako, na ninajua Mungu wa uzima atakubariki. Tutaomba na wewe, na unapoangalia video zangu share na wengine pia, ili wakapate habari hizi na jumbe hizi kwamba kutakuwa na watu ambao watakuwa wanasema hawatakubali matokeo ya uchaguzi. Mombasa, Nairobi na kaunti ya Samburu, Samburu County. Samburu people, you have to pray because you have to pray Samburu people, sababu ya uchaguzi ya Samburu. You have to pray because nimeona hasira, hamaki na nimeona vita vya ukoo, vita vya ukoo. Samburu County, may the Lord have mercy upon you. Samburu County na county fulani ya Mount Kenya, county fulani ya Mount Kenya, but we are praying for Kenyans. God bless you so much. Thank you for watching me. Make sure unawasiliana na mimi kwa namba ambazo unaziona hapo. Wale mnataka kwenda ng'ambo lakini mlango imefungika, ama mnataka kuja Kenya na mlango imefungika, ama kuna mtu wenu ng'ambo alishikwa na yuko kule hawezi kutoka, ama deportation, anapangiwa kudipotiwa, ama uko ng'ambo lakini kuna makaratasi ambayo hauna stakabadhi, just call me, we pray. Tumwamini Mungu.
Na Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. God bless Kenya. Shalom.